Bora nilikuona. Sawa, vipi habari? Ase, yani umeadimika sana. Hauonekani kabisa maskani.
Nipo mzee wangu, nipo, ila nimejipa ubize kidogo kwa sababu nipo kusoma somo la ndoa. Nataka nijue maana ya ndoa na faida ya ndoa.
Yaani umeingia kwenye ndoa alafu ndo unataka kujifunza maana ya ndoa. Kwa hiyo unataka kujua ndoa ni nini?
Ndio nataka kujua.
Maisha ni kuamua, ila ndoa ni misimamo baina ya watu wawili waliopendana.
Ah, kumbe
Ndio hivyo.
ndoa ni misimamo, ina maana misimamo ndio inayoimarisha ndoa.
Haswa. Sasa umenielewa. Nafikiri umenielewa.
Asante mzee wangu.
Weka kichwani.
Asante, asante. Shukuru sana mzee wangu.
Vipi mbona hivi?
Safi.
Mumeo ameshafika?
Hapana, sijamuona. Ila sijui nyuma, maana mimi nilitoka, mama aliniagiza.
Unasema?
Nilienda dukani.
Dukani nani alikupa ruhusa kwenda dukani? Mimi nilikwambia vipi wewe? Si nilikwambia ukae hapa hapa usiondoke sehemu yoyote. Usitoke nje ya nyumba hii. Alikupa ruhusa ya kuondoka dukani nani?
Lakini baba, jua lilikuwa kali sana. Kwa hivyo nilimwomba mama ili niende mimi.
Kwa hiyo una mwemvuli, umejiweka na mwemvuli unaenda dukani. Mamako hawezi kuweka mwemvuli. Sawa? Yaani wewe jua ndio, yaani kama una sehemu ya kujihifadhi ndio jua. Ndio maana yake. Wewe nilikwambiaje mimi hapa? Si nilikwambia kwamba usitoke hapa mimi? Au sija nilikwambia vipi? Eh? Ina maana sasa hivi sasa mshaanza kulipanda tena kichwani. Yaani mimi sasa nimekuwa mdogo, nyinyi wakubwa. Wewe na mama yako lenu hili moja. Kama yale. Si ndio maana yake? Mimi sitaki ujinga.
Hapana baba.
Mimi sipendi kutawala. Kutawaliwa. Mimi kutawaliwa sihitaji. Kama mnataka upumbavu huo mimi hapa wote mtaondoka. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Wewe na wewe mjinga mwenzio, mkae sawa sawa. Hapa kitaeleweka. Akija mumeo hapa jambo lote, mambo yote namaliza. Mimi sitaki ujinga. Pumbavu wewe. Wewe nani alikupa ruksa? Sipendi ujinga nakwambia. Kwa shauri yako.
Sani, mimi nimekuita hapa kuna kitu nataka uniambie. Kwa sababu na imani kubwa wewe utakuwa unajua. Kuna siku nilipita kwa mjumbe akaniambia vitu ambavyo sikuvielewa. Ambia sijui wanawake, sijui kula maembe, sijui kula udongo, sijui kufanya fanyaje. Nikawa sijaelewa kitu chochote. Nikaenda kwa Mabururu, Mabururu akaniambia, "Oh, mimi ndio nimepeleka hiyo kesi, sijui na nini, sijui na nini." Jua naye yule mtu wa maneno mengi. Anaongea tu anachojisikia. Lakini nikasema yote na yote kuna mdogo wangu Sani atakuwa anajua kitu. Kwa sababu unakaa nao sana pale, watakuwa wanaongea vitu na unajua. Mimi sasa nataka unieleze kitu chochote kwa sababu hapa mtaani nahisi kutakuwa na shida. Kutakuwa kuna nyumba ina shida. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba uniambie unachokijua chochote.
Sasa sijamuelewa baba. Nikwambie kuhusu nini sasa? Kuhusu wewe, kuhusu Mabururu au nani?
Sio mimi wala sio Mabururu. Yaani kuna mwanamke atakuwa anapata shida kwa sababu maneno ya mjumbe, Mabururu, sijui nini. Yaani nikaunganisha unganisha doti nikashindwa kuelewa vizuri. Nikaamini wewe utakuwa kuna kitu unajua.
Unajua hapo ulivyoniambia habari ya wanawake kidogo kane kama anakupata pata hivyo.
Hapo sasa.
Hivi yule rafiki yako yule Sophie, yule sijui Sophie.
Sofia.
Yeah. Yule anaokaa bondeni hapo yule wa juzi yule.
Ndio.
Bwana pale bana kuna taarifa. Taarifa bwana pale aliposikia yule mwanamke anatamani sana watoto. Lakini pale alipo kazi yake yeye kula, kulala, kuamka, anapewa tena la matumizi, anasafisha nyumba, ndio hivyo.
Lakini anatamani sana apate watoto na yeye awe na familia. Lakini mumewe sasa hana kazi.
Kiongozi! O kiongozi!
Hey.
Njoo bwana.
Kulikoni tena? Ah. Hebu niambie kijana, maana unaita mjumbe, mjumbe, mjumbe. Najua kuna tatizo tena, mtu dharura. Maana kijiji hiki kishakuwa zofi hali.
Kiongozi. Wewe ndiye kimbilio langu. Nilikaa na rafiki yangu leo nikamuuliza swali. Lakini kaniambia nimtafute ngariba, sijajua maana yake nini.
Kwa kwambia utafute?
Kaniambia nimtafute ngariba, sijamuelewa sasa hapa anamaanisha nini.
Kwa nini stori zenu zimeanzia wapi? Yaani mmeanza yaani mlikuwa mnaongelea nini mpaka mkafikia anafikia kwambia tafuta ngariba? Mlikuwa mnaongelea nini?
Nilimuuliza nao ambao wapo kwenye ndoa wananufaika na nini?
Hmm? Kwa maana hivyo wewe hujui faida ya kwenye ndoa, hujui. Kwani wewe una muda gani toka uoe?
Ya, ni siku nyingi mpaka sasa hizi, ni siku zimeenda sana.
Kwa maana hivyo mpaka leo kwenye ndoa yako, yaani kuna raha gani umeipata?
Sijapata raha yoyote zaidi ya faraja na maisha magumu ambayo nayapitia kwa wakati huu. Nikikaa na mke wangu huwa namsisitiza sasa tupambane, ipo siku mambo yatakuwa vizuri tu, tutafanikiwa.
Kwa hiyo unataka kutafuta ngariba. Yaani wewe unakaa na mke unambia tupambane, yaani maisha magumu, so pambane, yaani mpambane, yaani mkiona pambane. So pambane mtoto wa kiume, unaweka kutafuta ngariba. Wewe kakuozesha nani? Ah, sawa, sawa. Mjue unakuozesha baada muda mrefu. Yaani umekaa na mkeo mpaka leo hujui faida ya ndoa. Una haki ya kutafuta ngariba. Yaani wewe tafuta ngariba. Kabisa. Nilikwambia mkuozesha salama.
Sasa hivi Vipi blaza?
Kulikoni?
Samahani, niko hapa nimepewa taarifa. Pita pita zangu hivi nimekutana na mkweo. Mkweo amenipa taarifa kwamba popote nitakapokuona nikwambie uende nyumbani kwake haraka sana.
Mjumbe.
Hmm?
Mimi nitakucheki basi.
Wewe bwana. Yaani mkweo kamuita.
Ukweli bana. Mimi mambo yangu tena mengi nilishasahau. Niambia leo asubuhi inabidi aende.
Sawa. Sawa. Kwamba moja kwa mjumbe uje umwambie hapa, si ndio?
Mimi mama nije kumwambia hapa maana sijaonana naye muda mrefu. Au kuna chochote kitu mjumbe?
Wewe litakukuta jambo kuna huu mji wangu wewe.
Basi mjumbe baadaye.
Sawa, wewe pita, lakini nakwambia wewe litakukuta tatizo kubwa. Wewe mtoto wa kiume unakuwa mbembe wewe. Shauri yako. Kama utaponielewa mimi utapata shida.
Hana kazi.
Mumewe hana kazi.
Hana kazi? Yaani hana kazi kivipi?
Mumewe hana kazi kwa taarifa zilizopo.
Ina maana unataka kuniambia jogoo hawiki kweli?
Hayo tena umesema wewe. Hiyo umesema wewe. Sikia mimi nikwambie, mimi nimeshakwambia. Yule mwanamke pale alipo, kazi yake kufua, kuanika, zinakauka, arudisha ndani, anakunja, anatia kwenye kabati. Umeona? Yule mwanaume hana kazi tena pale. Hana uwezo wa kupata watoto. Sijui umeshaelewa.
Nishapata picha. Ndio maana kuna siku nilikutana na Sophie akaniambia sijui ndoa, sijui usipate ndoa kama yangu, sijui nini. Yaani maneno ambayo sikuelewa. Na nikiunganisha maneno ya mjumbe nayo unaoniambia wewe nishajua.
Hawezi kukwambia.
Yaani hapo
Hawezi kukwambia. Ila lakini mimi kuna siku yule nilikutana naye, yule rafiki yangu. Mimi nikamwambia sisi tupo. Ana, yeye anapata tabu tu, anakaa katika ule mjengo mkubwa. Sisi tupo. Hapo mume pale anatoka muda wote pale. Kurudi usiku anashinda kwenye vijio vya kahawa. Unaona, mimi nikamwambia sisi tupo.
Kwa hiyo mdogo wangu nataka kuniambia unataka umeendee?
Mimi nilikuwa nawaambia tu, yaani mimi nilikuwa nawaambia tu. Yaani labda kama kuna kazi za kusaidia.
Ndio maana mjumbe Naye akaniambia vile, na maana mjumbe sio mjinga. Kashajua.
Au mjumbe naye kumsikiliza. Basi ndo kama hivyo bana, mimi sitaki mambo ya umbea sasa hivi. Muda wa kula sasa hivi.
Sasa niko na mambo mazito hivyo.
Ndio ya 5,000 basi, habari nilokupa kubwa hiyo bwana.
Sasa 5,000 ya nini mshikaji wangu? Ushanipa habari, subiri kwanza niifuatilie, niijaze, nione kama ni kweli. Maana yule naye Maburura anataka kujifanya yeye ndo sijui nini, kaenda kwa mjumbe, kaenda kuongea uongo. Nataka nifuatilie vizuri. Ushanipa njia, nashukuru sana.
Aya. Usinitaje basi.
Nakutajaje sasa? Wewe nayo unakuwa na wasiwasi. Tulia, ngoja kwanza nimpigie mtu.
Nyie vijana mjui mna matatizo gani?
Matatizo gani kivipi?
Kwa sababu toka mimi nimechaguliwa, umeona bwana nimeingia kwenye huu mji, shona bwana nipo. Sija hata siku moja kuna usiku nimekaa hapa nyumbani mtu kaja pale anagonga, mjumbe, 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 mjumbe toka, kuna mtu kafumaniwa huko, hamna. Hata siku moja nimekaa pale ofisini pale kelele, jamani, mjumbe, mjumbe, mtu kama toa ugani huko, hamna. Sasa maana najiuliza, nyinyi vijana wa mjuu mna matatizo gani?
Sasa matatizo gani kivipi?
Kivipi eh?
Asi mambo ya ajabu kabisa.
Ya ajabu eh? Wewe una ajabu, ona ajabu. Ona ajabu hivyo hivyo kwa sababu huyu nani huyu? Popo. Toka ameoa, ushaona bwana miezi 5, 6, 7 ina kwenda tu miezi. Mke wake yupo tu vile vile. Yaani tumuone kula udongo, yaani yule mwanamke yupo yupo tu. Sasa kaoa kufanya nini? Kama mwanamke miezi 6 hali hata udongo. Sisi tumpe pumba.
Pumba tena.
Unacheka. Yaani nakwambia sasa sisi tumfanye nini yule mwanamke kama kaolewa kwenye ndoa miezi 6 7.
Dadi.
Ali udongo, yule mtu ali maembe mabichi. Najiuliza sisi kama mimi mjumbe wenu kijana mimi ambaye nyinyi mnanizalilisha nyinyi. Yule mwanamke tumpe pumba ale.
Sasa kila pumba ndo nini?
Tajua mwenyewe na maisha yake. Mtu atapumba hujawahi kula, atasema na mjumbe kwanza anapotea njia, kwa nipite huko.
Hata wewe binadamu ndo mlishe pumba ndo azae au?
Ah, vijana waovu nyinyi.
Ah, mjumbe hamna hapa. Dade.
Mama, kwani Sofia hayupo huko?
Nyumbani kwake upajui? Kwake upajui? Kwanza nilivyokuambia umtafute mwenzio mkae muongee, umeshaongea? Sasa kilichokuleta hapa nyumbani kwangu kitu gani? Kitu gani kimekuleta nyumbani kwangu? Acha umbea. Mtoto mdogo umbea tu. Ah. Mimi mwanangu ujue bado mdogo sana. Na atabeba mimba na atazaa. Si unanielewa? Maana hiko ndio kilichokuleta hapa nyumbani kwangu, si ndio? Haya, nyanyua miguu yako uondoke. Sio unanitizama. Muangalie kwanza. Sura kigumu. Nenda bwana, usiletee, usimalizie muda. Nenda, ondoka, usinimalizie siku mimi. Wewe unashindwa kukaa nyumbani kwako. Kazi kupekua pekua tu mambo sio muhusu. Wewe umeenda kumuulizia Sofia, si ungeenda kumuulizia nyumbani kwake, unaenda kumwangalia nyumbani kwake huko.
Subira nilisubiri nikapoteza muda, sikutaka uje